Usiona ati kwa sababu umepewa iko nafasi ya CS sasa umekuwa small god. Mbona mimi mikutano imekuwa mingi? Imekuwa mingi kutoa Sifuna, mkutano kesho kutoa Sifuna, mkutano ingine kesho kutwa kutoa Sifuna, mkutano ingine. Tumeona ODM wamefanya mkutano ingine ya kutoa Sifuna. Sijui ni mkutano ya ngapi. Kila siku tu wanafanya mkutano ya kutoa Sifuna. Wanaenda Kilifi wanafanya mkutano ya kutoa Sifuna, wanaenda Mombasa wanafanya mkutano ya kutoa Sifuna, wanaenda Siaya wanafanya mkutano ya kutoa Sifuna, wanaenda Kisumu wanafanya mkutano ya kutoa Sifuna. Sasa wamekuja Nairobi wamefanya mkutano ya kutoa Sifuna. Kwani hizi mikutano za kutoa Sifuna haziishi? Kwani huyu Sifuna ni elephant, ni giant? Yaani iko shida gani? Mbona hii kutoa Sifuna ni ngumu sana? Inabidi mikutano ifanywe mingi. Eh? ODM have met to endorse their resolution to remove Sifuna. They have also planned another meeting which will endorse the resolution of another meeting to remove Sifuna. Then they will hold another meeting to endorse another resolution of another meeting to remove Sifuna. Yani hata we have lost touch bwana, hata ishi. Si wafanya haraka, kwani mbona mimi mikutano imekuwa mingi? Imekuwa mingi kutoa Sifuna, mkutano kesho kutoa Sifuna, mkutano ingine kesho kutwa kutoa Sifuna, mkutano ingine. Bwana, yani Sifuna ako busy, hata ashughuliki na hiyo mambo. Na hawa hawataki kumtoa haraka. Eh? Ako busy, Sifuna is so busy. He's so busy, he's focused. Ako focused kwa kazi yake ya oversight, ako focused kwa kazi yake ya representation na legislating, na ako focused kwa linda mwananchi. Hao wafanye hizo vitu zao haraka. Wawache ku waste time na gharama mingi kwa mahoteli. Tunafanya mkutano ya kutoa Sifuna, mkutano ya kutoa Sifuna. Na tumeona Joho, Ali Hassan Joho ametishia Sifuna. Ali Hassan Joho, mtu anaitwa Ali Hassan Joho anatisha Sifuna. Anaambia Sifuna asikaribu kukanyaga Mombasa. Ali Hassan Joho anaambia Sifuna, anatisha Sifuna asijaribu kanyaga Mombasa. Tunataka kuambia Ali Hassan Joho, Sifuna atakuwa Mombasa my friend. Atakuwa. He will come. Na Sifuna atakupa venue na saa. Na Joho, wewe sio wa kwanza. You are not the first one. Joho, wewe sio wa kwanza kutoa vitisho kama hiyo. Miaka ya 1980s, miaka ya 1990s, kulikuwa na akina Sharifu Nasir, sycophants wa Moi, Sharifu Nasir, kulikuwa na akina Ezekiel Barngetuny, kulikuwa na akina Ole Ntimama, wale walikuwa wanafanya hiyo kazi ambayo Joho anataka kufanya saa hii. Sycophants wa Moi then. Sasa hawa Joho are just new sycophants wa Ruto. Sycophants wa Ruto wa saa hii. Joho anataka kuwa Sharifu Nasir wa 1980. Eh? Na akina Sharifu Nasir walikuwa wanatisha akina Raila ati msikuja Mombasa. Akina Sharifu Nasir walikuwa wanatisha akina Shikuku na akina Raila na akina Matiba msikanyage Mombasa. Na Matiba na akina Raila walikuwa wanaenda Mombasa. Walikuwa wanaenda mpaka multiparty ikapatikana. Ilipatikana. So Joho asifikirie yeye ni wa kwanza. Hizo vitu tuliziona Kenya hii. We saw them. Tuliziona. Hata juzi juzi governor wa Kakamega County Barasa alitoa vitisho kama hiyo. Ati Sifuna asijaribu kanyaga Kakamega. Huyo governor wa Kakamega County akachukua maguni, akawavalisha reflectors zimeandikwa 2 term, maguni 500. Hao maguni ilibidi wasalimu amri, wakatoa reflectors, wakazichoma, wakaingia kwa rally ya Sifuna, wakaambia Sifuna tuko na wewe, tunakuunga mkono. Eh? Governor Barasa alijua kwamba hii movement sio mchezo, sio mchezo. Arati alijaribu Kisii, Arati, Simba Arati akaambia viongozi wa United Opposition akina Kalonzo na akina Gachagua ati hamtakuja Kisii, hamtakanyaga. Wakamwambia tutakuwa. Wakampatia tarehe na saa. Simba Arati alitii, ametii saa hii, ametii, amerudi chini. Huwezi jua ni Simba Arati. Saa hizi amerudi chini. Na Simba Arati asipochunga siasa yake itaisha. Lazima Simba Arati, lazima itambidi lazima aunge Matiang'i mkono, apende asipende Simba Arati, ama siasa yake ishi. Kulikuwa na mwingine pia kule Otuoma, Otuoma kule Busia walijaribu kutisha Linda Mwananchi wasiende huko. Linda Mwananchi walienda huko wakafanya rally. Susan Kihika Nakuru aliambia Gachagua usijaribu kukanyaga Nakuru. Gachagua akamwambia nitakuja Nakuru tarehe fulani saa fulani, tukutane CBD hapo Nakuru. Tukutane hapo Nakuru, hapo na Kenyatta Road hapo Nakuru. Gachagua alipofika Nakuru CBD, Susan Kihika alitoroka akaenda Elburgon. Gachagua akafanya rally akingoja Susan Kihika akuje. Gachagua akachoka, Susan Kihika hakukuja. Kwa hivyo wewe Joho, wewe ni mtu mdogo. Usiona ati wewe kwa sababu uko CS umepewa hii nafasi ya CS, sijui CS for whatever, hata sijuangi ni CS wa nini ya mining, kitu kama hiyo. Usiona ati kwa sababu umepewa hii nafasi ya CS sasa umekuwa small god. Umekuwa kamungu kadogo, kamungu ka Mombasa. Bwana, Mombasa sio yako. Wewe hauna title deed ya Mombasa. Mombasa sio shamba yako. Mombasa sio shamba yako. Mombasa sio shamba yako. Wewe huwezi pimia mtu hewa kukuja Mombasa. Watu watakuja. Na hatutaki tufikishane hapo. Hatutaki kuchukua hiyo direction mnatupeleka. Direction ya kuchora mipaka ati kila mtu akae kwao. We don't want to take that direction. And I hope the National Integration and Cohesion Commission is noting down. Hatutaki kupelekana hapo. Hatutaki tuchukue hiyo direction ati kila mtu akae kwake. Hatutaki. Kwa sababu mkitisha Sifuna, mjue Sifuna pia anatoka kwa jamii. Sifuna is not an orphan, he comes from a community. Vile tu Joho wewe unatoka kwa community, Sifuna also comes from a community. So wache hizi vitisho zako hii vitisho yako ni moto ya makaratasi. Huwezi tisha bwana, huwezi tisha Mluhya. You cannot threaten a Luhya. Wewe huwezi tisha Mluhya. Hizo vitisho zako ni ndogo ndogo sana. Na hii movement ya Linda Mwananchi itakukanyaga, itapita na wewe. Itapita na wewe. Wewe ni kama swara. Hii movement inafukuza ile kitu inaitwa antelope. Antelope. Na wewe ni kasungura unakuja kucheza cheza mbele ya movement ambayo ina a movement that is hunting for an antelope. Wewe sungura unakuja kucheza cheza mbele hiyo movement. We are not interested in a sungura. Wewe Joho ni sungura. We are interested in an antelope. Na kasungura kakija kanyaga kucheza cheza mbele, dancing in front of the movement kama Joho, ako kasungura katakanyagwa tu. Movement itakanyaga. Yes, movement ilikanyaga Gavana Barasa, ikakanyaga Arati, movement ikakanyaga. Hata nimesikia mwingine anaitwa Chilo Yako pia anatoa vitisho. Anatoa vitisho ati Sifuna wasikanyage huko. Migori sio shamba, Migori County sio shamba ya Ochilo Ayacko. I want to promise you, watu wote hata wakina Ochilo Ayacko, Sifuna atakuja hata kule Migori. Atakuja, mumuguze, mfanye ile kitu mnataka. Na sisi jamii ya Mulembe tunaangalia, tuko macho sahi. Msifikiri sisi ni wajinga vile tunakuanga. Don't think we are fools. Msitishe watu hapa, hatutaki kuchukua hiyo direction. We want a very peaceful country. Na mimi nashangaa wale watu ambao wanataka kugandamiza demokrasia Kenya hii, wanachorachora tu mipaka, ati usikuje huku, usikuje huku. Ni watu wa ODM. ODM, chama ya Raila Amolo Odinga, Raila ambaye aliteseka akipigania demokrasia. Raila ambaye aliteseka akipigania demokrasia. Watu wa chama yake. Raila alituacha watu ambao aliachia chama ndio wanatuchora tu mipaka Kenya hii. Usikuje huku, Sifuna usikuje huku, sijui fulani usikuje huku. Ujinga tupu na utoto. Watu wa chama ya Raila Amolo Odinga, chama ambayo Raila alipigania demokrasia, ndio wanataka kugandamiza ile demokrasia Raila alipigania. The people who surrounded Raila, the hypocrites and the liars who lied to Raila, they are now doing everything possible to finish what Raila fought for. Hata Raila hajamaliza hata miezi 6 kwa kaburi. They want to finish all the democracy that Raila fought for. Ati usikuje huku, Sifuna usikuje Mombasa, usikuje. Bwana Sifuna atakuja, he will come there. Atakuja. Na siku ile atakuja Mombasa. Waluhya tutaangalia Mombasa, tuone what will happen to Sifuna. Tutaangalia. We shall be watching. Na tunataka kuambia National Cohesion and Integration Commission ifanye kazi yake. Hao ma CS kama akina Joho na wale wengine National Integration Commission inafaa summon watu kama hawa for threatening other people, for threatening other people. We want a peaceful country. We want to have a democratic space in this country. Joho akuja Kakamega akampeni vile anataka, akampenie Ruto kila mahali peacefully. Sifuna aende Mombasa akampeni vile anataka. Kila mtu akubaliwa kwenda mahali anataka. Hatutaki vitisho ndogo ndogo, zile vitu zilikuwa zinafanyika miaka ya 1970s na akina Sharifu Nasir na akina Ole Ntimama ndio mnataka kurudishia leo, na nyinyi ni watu wa ODM, mlikuwa mnadanganya Raila. Raila aliaga dunia, but anaona his spirit is watching, is seeing what you people are doing. Spirit yake ya Raila inaangalia. Na mimi nataka kuambia watu wa Western Region, watu wa Mulembe, Waluhya wenzangu, I want to tell you, it is a new dawn in Western Region. It is a new dawn, ni mwamko mpya Western Region. It will never be the same again in Western Region. Saa hizi tumeamka macho. Saa hizi sisi, mtu asifikiri ati sisi bado ni wajinga vile tulikuanga. Ule mtu tulikuwa na heshimu kama jamii ya Mulembe ilikuwa only Raila Amolo Odinga. It is only Raila Amolo Odinga that we respected. Sisi kama jamii ya Mulembe, we only respected one person, Raila Amolo Odinga. And there is no any other person in this country who qualifies for our respect like Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine Kenya hii anaweza pata heshima yetu kama jamii ya Mulembe vile Raila alikuwa anapata. Raila alikuwa anapata heshima yetu kwa sababu Raila hakuwa muongo, Raila alikuwa mtu msafi, Raila hakuwahi ua mtu, Raila hakuwahi iba kitu ya mtu. That is why Raila earned our respect as the Luhya community. There is no any other leader in this country who can get the respect of the Luhya community like Raila Amolo Odinga. So kwa sababu Raila saizi hayuko, sisi Western Region tunataka tukae kitu kimoja na tuongee lugha moja na ni mwamko mpya, na tukae nyuma ya Edwin Sifuna na Natembeya na Caleb Amisi na Jack Wamboka na Godfrey Osotsi. Those are now our leaders, the new generation of leaders who will take us forward. Hiyo mambo ingine ya huko nyuma hiyo tulimalizana nayo. We have identified our new leaders, our new generation of leaders, a team of leaders from Western Region, the new generation that must lead us to the future. Waluhya, jamii ya Mulembe, tumekuwa miaka mingi tumegawanyika. Watu wa Bungoma wanaenda huku, watu wa Vihiga huku, watu wa Kakamega huku. Tumekaa kama nyama kwa butchery. Ruto anakuja anasema nikatie hapa, mwingine anakuja nikatie hapa, mwingine anakuja nikatie hapa. Hiyo nonsense imeisha, hiyo imeisha. We are going to do civic education among our people, door to door in Western Region. We shall do civic education in order to enlighten our people, to tell our people that mtu wenu Mluhya mmoja kuchaguliwa kama PS ama CS haitusaidii. It has never helped us. Waluhya tangu since independence tumekuwa na ministers powerful in all regimes. Katika serikali ya Jomo Kenyatta, Waluhya tulikuwa na ministers powerful. Katika serikali ya Moi, Waluhya tulikuwa na ministers very powerful. Katika serikali ya Kibaki, Waluhya we had powerful ministers. Katika serikali ya Uhuru we had powerful ministers. Katika serikali ya Ruto we have powerful ministers. Those things have never helped us. Mmoja wetu kuwa minister haiwezi kutusaidia, haitatuletea shule, haitatuletea barabara, haitatuletea hospitali. What we need is a good president at the top. Tunataka tu rais mzuri kule juu, rais ambaye atafanya maendeleo, rais ambaye atafanya maendeleo Kenya mzima. That is the only thing we want. Hizi vitu zingine hazitusaidii, they don't help us. Na sisi tunasema wote tukae nyuma ya viongozi akina Edwin Sifuna na akina Godfrey Osotsi, tukae nyuma yao kama jamii ya Mulembe kutoka Bungoma, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia na Busia, tukae kama kitu kimoja. We must speak one language. Wakalenjin wote wanaimba Ruto, wako nyuma ya Ruto. Kalenjins are not divided. Wakikuyu saa hizi wako nyuma ya Gachagua wote, wote wanaimba lugha moja. Wakamba wako nyuma ya Kalonzo wote. Wakisii saa hizi wako nyuma ya Matiang'i wote, na wale wengine Wote wako united nyuma ya viongozi wao. Waluhya, tuache mchezo, tuache kutumiwa vibaya, tukae kama kitu kimoja. Let us rally behind our leaders so that we can be respected in this country. It is very much shameful. Ni aibu kubwa, aibu kubwa kwa jamii ya Mulembe. Kila siku tukiangalia news jioni, ukiangalia kwa TV unaona a section of Western leaders led by Farouk Kibet, a section of Western leaders led by Farouk Kibet kwa news kila siku. Na kwa hiyo news unaona Farouk Kibet amesimama, nyuma yake kuna Governor Barasa, nyuma yake kuna Governor Otuoma, nyuma yake kuna Governor Lusaka. A section of Western leaders led by Farouk Kibet. Aibu kubwa, shame, shame on us as the Luhya community, kwamba tumechagua viongozi kama magavana, kama maseneta, kama ma MP, alafu hao Farouk Kibet ndiye anaongoza hao. Farouk Kibet ndiye anawaongoza kuwaonyesha fanyeni hivi, fanyeni hivi. It is very much shameful. Akina Edwin Sifuna watuondolee hii aibu. Akina Edwin Sifuna, akina Godfrey Osotsi na wengine watuondolee hii aibu, watuondoe kwa hii aibu. Tunaishi kwa aibu, tunaishi kwa aibu sana kama jamii ya Mulembe. Na mimi nasema kama Waluhya tukae kitu kama kitu kimoja, let us be united, tuongee lugha moja kama watu wengine Kenya hii, and let us have peace among ourselves. Thank you and God bless you.